Sasa mtazamaji, tudunde viwanjani. Zaidi ya wanariadha 7,000 wamejisajili kushiriki mbio za nyika za Chepsaita zitakazofanyika Jumamosi hii katika shule ya upili ya Chepsaita, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu. Shughuli ya kupata nambari rasmi za kukimbia inaendelea hii leo katika shule ya upili ya Chepsaita. Harakati hii ikitarajiwa kukamilika kesho baada ya kuandaliwa Iten, Kapsabet na Eldoret. Mashindano haya yatajumuisha vitengo tofauti kwa watoto, vijana, wazoefu na wakongwe ambao watakuwa wanawania zawadi ya shilingi milioni 6. Kando na zawadi hii, shilingi milioni 10 zitaendea shule 10 katika eneo hili kama karo ya wanafunzi. Wakazi wa eneo hili walipokea matibabu ya bure mapema wiki hii katika zahanati ya Cheplemel, eneo la Chepsaita, na Farouk Kibet ndiye mwanzilishi wa mbio hizi.
Tumekamilisha mipango kutokea hakikisho maafisa wetu kwamba wananchi wote watakuwa wajua. Sasa sisi ni umati, sasa ndio tunataka kuicontrol. Sasa ni ya kimataifa. Tunataka tuoneshe ulimwengu kwamba vile watu wengine wanaamini kwa wao, hata na sisi tunajiamini.
We are hoping that by Friday, at least we have gone more than 90% of those who registered. So we are at least happy about what is happening now. And you know the reason why we are actually requiring every athlete to pick the numbers is the issue of anti-doping programs that has been going on. We call it enhancing anti-doping program, which requires that any athlete, especially the seniors, should collect their bib numbers a day prior to the competition itself.
Kwa hii season ya cross country, hii itakuwa my first 10 kilometer na ni furaha yangu sana ni participate the Great Chepsaita kwa sababu last year niliparticipate na ilikuwa course mzuri, so na believe that kwa hii build up yangu itasaidia sana kwa endurance.
Security has been prepared adequately to cover the event before, during and after. We have prepared an elaborate security plan which we intend to execute.
Na kambi za